Huu ni mwezi mwema mtukufu Ramadhani, tufunge midomo, mioyo ifunguke ndani, tusamehe makosa yale yale ya zamani, tufanye yaliyo mema, tupate yetu amani. Likman, fanya yaliyo mema kwenye hii Ramadhani.
Mtume alivyokwenda Maka, Mtume alivyokwenda Maka, Mtume alivyokwenda Maka, Maka, Maka.
Hivi mume wangu, kwa nini mimi sina thamani ndani ya hii nyumba? Kwa nini haionekani thamani yangu mimi kama mwanamke ndani ya hii nyumba? Kwa nini mjomba wako ananifanyia hivi mimi? Jana ananitolea maneno ya kejeli, dharau, lakini bado anaona haitoshi. Ananiambia mimi nimpe kinga.
Kinga? We mganga? Jamani, mwezi wa Ramadhani mtu anakuja naomba kinga, we mganga mke wangu siku hizi eh?
Sasa hayo maswali inapaswa kamuulize mjomba wako.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ndio anaweza kukuambia kwamba mimi ni mganga au ni nani. Sikia nikwambie kitu mume wangu. Mimi sitaki nikuvunjie heshima. Ila kwa hali inayoendelea humu ndani, mimi nachoka. Sasa basi, ninachokitaka ni swala hili. Uchague moja kati ya mimi au mjomba wako. Ninachokihitaji mjomba wako aondoke ndani ya hii nyumba. La sivyo nitaondoka mimi. Nimechoka.
Huu ni mwezi mwema mtukufu Ramadhani, tufunge midomo.
Astaghfirullah. Mwezi wa Ramadhani mtu anakuja anakubali kabisa kuvunja sheria za dini, anataka kinga. Kinga ya aina gani? Eh? Kinga hii ambayo anataka mjomba, kinga gani? Kinga gani nimesema?
Moyo wangu umepata tabasamu nilipokuona mara ya kwanza, ulinishtua kama upepo wa asubuhi, nikajua umefika nyumbani. Hakika umeteka moyo wangu.
Samani,
Bila samani.
maeneo haya we ni mgeni?
Ndiyo, mimi ni mgeni, nimepita kuangalia angalia mazingira. Vipi, umejuaje kama mimi ni mgeni?
Huwa nazunguka sana kwenye mtaa, sijai kukutana na msichana mrembo kama wewe. Kwa hiyo nilivyokutazama tu nikafahamu wewe ni mgeni. Basi kama hutojali, naomba niwe rafiki yako.
He, mbona ghafla hivi?
Sina maana mbaya, maana yangu niwe nakuelekeza sehemu hizi tofauti tofauti na kupeleka, na kama hutojali nisaidie namba yako ya simu. Mimi naitwa Bwana Musa.
Mimi naitwa Tina.
Wow, jina lako zuri kama wewe mwenyewe jinsi ulivyo.
Asante.
Shem,
Niambie shemeji yangu.
na tatizo. Kuna kitu nataka unisaidie.
Nataka nikusaidie nini shemeji?
Unajua mambo sijafanya muda mrefu.
Pata tabasamu nilipokuona mara ya kwanza, ulinishtua kama upepo wa asubuhi, nikajua umefika nyumbani, hakika umeteka.
Fresh.
Okay. Vipi? Tunaacha nyingine.
Niache. Siko sawa. Nahitaji kupumzika.
Huu ni mwezi mwema mtukufu Ramadhani, tufunge midomo, mioyo ifunguke ndani, tusamehe makosa yale yale ya zamani, tufanye yaliyo mema.
Oh, mwanangu. Karibu.
Salamu alaykum mama.
Wa alaikum salaam. Habari za nyumbani?
Nzuri mama.
Za kushinda.
Mimi niko salama, sijui nyie hapa.
Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah,
Amani ipo.
kuna amani mama. Sasa mama, mimi kidogo nimejichanga changa, nimeona nikuletee kidogo pesa matumizi.
Mashallah mwanangu.
Kidogo nilicho nacho mama kitakusaidia hapa nyumbani.
Ndio.
Sasa mama, hapa hivi na mimi kidogo nibaki na 2000 ya nauli hapa. Hii itakusaidia mama yangu.
Jazakallah. Asante mwanangu.
Haya mama.
Allah akuzidishie mwanangu. Uwe na moyo huo. Nashukuru mwanangu kwa kunielewa.
Haya mama, mimi sikuchoshe, mimi niondoke.
Ila mdogo wako hapa katoka sasa hivi.
Ah, yule
Kaenda kuzunguka zunguka hivi kujua mji.
Unaona? Kwa hiyo wewe kumbe unaagizwa na shangazi yako, nenda sokoni kanunue chakula hapa. Yaani kwamba unavyoendea unakula wewe mwenyewe futari, unafuturu jioni. Lakini unagoma hutaki kufuata futari. Eh? Ndio uzuri mwamanye vandu. Ndio maana yake nini?
Mjomba, yeye amekwambia mimi nimemwambia nini?
Unajua mjomba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua haya maisha inatakiwa kwanza uwe kijana mzuri mwenye busara na heshima. Lakini inavyoonyesha wewe mjomba, shangazi yako umheshimu. Niambie ukweli, kitu gani umeongea na shangazi yako? Usinifiche, niambie. Ndio uzuri. Mwamanye vandu.
Sasa mjomba, labda amenikukumbushe kitu. Wakati nafika humu ndani, hakuna hata siku moja uliandaa sheria kwamba humu ndani mimi nimekuwa mfanyakazi ama nimekuwa mhudumu. Sasa iweje yeye shangazi ananipangia mimi mipaka, oh, mara yeye niende sokoni nikachukue viungo, mara nifanye hichi, mara nifanye kile. Hakuna siku hata siku moja ulioniambia kwamba unahitajika kufanya kitu fulani. Sasa yeye shemegi ananituma mimi yeye kama nani?
Sasa ujue unachokifanya, eh? Mimi unanikosea kwa sababu utakula nini? Unavokataa kufuata vitu vya kula, na huu mwezi wa Ramadhani mjomba, inatakiwa ufuturu. Futari zinatoka sokoni. Wewe unatumwa kwenda sokoni mjomba, unakaza, unamkazia shangazi yako. Maana yake nini? Najua hapo kwa mjomba wako unajidai, ni mali ya mjomba wako. Eh? Lakini lazima utumie ustaarabu. Unanielewa? Heshima ndio kitu ambacho nakitaka mimi. Tuheshimiane kama mimi mjomba wako.
Mjomba, mimi nadhani unataka kunipanda kichwani sasa. Yaani unataka kunivuruga akili yangu. Sasa nikwambie kitu. Ukiendelea kunifosi kunitumatuma mzee. Ukiendelea kunifosi kunitumatuma mzee, namwambia shangazi kile nilichokukuta unafanya kule nyuma.
Dini haitaki hivyo mjomba. Dini haitaki kufichua fichua siri za watu. Wewe mimi ni mjomba wangu. Usitake kufukunyua fukunyua vitu. Na huu mwezi wa Ramadhani inatakiwa kwanza utulize jazba. Lazima uwe na vitu kuviweka kwenye moyo. Yani inatakiwa vikae ka standby kupokea matukio. Mimi nikifanya matukio huu mwezi mtukufu inatakiwa utulie, tulizana. Mshangazi yako.
Sasa kama unalijua hilo mzee, kuwa makini na mkeo. Mimi kutumwa tumwa sitaki. Na kama unawe mzee unaweza kunipa hata moja tu.
Tunaheshimu mjomba mwezi wa Ramadhani huu. Japo kidogo tunaingia na ukorofi ukorofi. Wewe tulia wewe.
Sema kuwa makini.
Sasa jikanyage. Jikanyage mzee.
Nywele hizo. Mtoto mshenzi huyu.
Si unajua?
Sawa.
Kwa hiyo yani muda si mrefu hapa. Sasa sijui itakuwaje, utamsubiri au utaenda utakuja kuonana naye kesho?
Nitarudi siku nyingine mama. Kwa leo na haraka sana.
Ndio.
Kwa hiyo mara hii tu kashakuwa mwenyeji anatembea tu.
Anataka kujua juu ya mji.
Haya mama, mimi nikuache.
Haya mwanangu, mashallah, nashukuru mwanangu.
Haya, baki salama.
Haya.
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 Mama, nimechoka.
Mwanangu.
Yaani nimepita huko, nimepita huko, kabisa huko kumejengeka.
Wewe unafikiri pale ulivyotoka karibu hii? Umetoka pa kadogodogo tu. Mpaka leo nategemea patakuwaje.
Hatari. Yaani nimepita huko pamejengeka hatari.
Ila kaka yako hapa katoka sasa hivi. Kaelekea huko sasa hivi hapa katoka.
Unasema kweli mama?
Yaani ukimkimbilia hapo hajafika popote unaweza ukamkuta.
Basi mimi nimkimbilie.
Mkimbilie. Unaweza ukamkuta.
Moyo wangu umepata tabasamu nilipokuona mara ya kwanza, ulinishtua kama upepo wa asubuhi, nikajua.